Shughuli zimesimama na hii imetokana na kuvunjika daraja katika eneo la maili 6 nje kidogo ya mji wa Masasi. Tumefika hapa kuja kuangalia chanzo cha ajali ambayo inaonyesha imesababishwa na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kuanzia majira saa 11 jana mpaka majira ya alfajiri ya leo.
Jana kuna mvua kubwa ilitokea hapa na barabara ilikuwa maji yalikuwa yamejaa sana. Mwenzetu alikuwa ametangulia kwa mbele, alikuwa pale kulikuwa na karavati, hilo karavati kumbe pembeni lilikuwa limeshalika. Kwa alipofika yeye gari tairi za mbele zikawa zimeshapita, lakini zile za difu ndio zikaibomoa lile likabomoka lile daraja, gari katitia na maji ndio akapata njia ya kupita. Situation ya jana ndio jinsi ilivyokuwa, lakini jana mvua ilikuwa ni kubwa sana.
Nilikuwa natoka huku Songea kwenda Mtwara, nilikuta maji kule mwanzoni mengi, lakini tuliweza kupita. Baada ya kuona wenzangu wamepita hapa wanakwenda Masasi, na mimi nikajua nitapita. Nilipofika hapa nilishaweza kupita kabisa kwenye ozi, ila mguu wa nyuma wa difu kama umetitia hivi. Nikasimama kushuka, nikaangalia mazingira, nikaona hapa nisimamishe. Nikasema ngoja kwanza maji yatapoisha niweze kujua asubuhi nini nakifanya. Lakini kabla ya kufika asubuhi pakaanza kubomoka hapo wenyewe, na hii gari ikawa inashuka chini taratibu mpaka hapo palipofikia. Kwa hiyo upana huo umesababishwa na maji.
Kwa shughuli zimesimama za uchumi na uzalishaji kutokana na kuvunjika kwa daraja katika barabara kuu ya Mbamba Bay inayounganisha mikoa ya kusini na nyanda za juu kusini, lakini pia ni barabara ambayo inatoka kusini kuelekea jijini Dar es Salaam. Wamezungumza kwa kile ambacho kimetokea, ni adha vipi wao kama wafanyabiashara na abiria ambazo wamezipata.
Nilikuwa natoka Masasi naenda kuna kijiji kimoja hapo anaita Chisebu, ila nimekwama hapa maeneo ya kwa masista ndo rahisi. Barabara hii kubwa tena kubwa sana, kwa sababu watu wa Mbinga, Songea kote huku kwenda Dar wanaitegemea nchi barabara hii, ila barabara hii kwanza ndogo, alafu achana na udogo, barabara haina mitaro ya kutosha, mitaro midogo. Kwa mvua ikinyesha kidogo, changamoto hizi tumezoea, kwa sababu hii barabara imetoka kurekebishwa haina hata miezi miwili, lakini mpaka sasa hivi hapa hakuna cha maana. Kama hivi mvua imenyesha imefumua pale pale palipokuwa na shida ndio hapo palipofumuliwa tena. Sasa hivi tunapata shida, watu wanapita wanaharibu mashamba ya watu huko kwenye mipunga kutafuta barabara ilipo, watu wapite wajiokoe. Kingine madaraja mafupi, maji yani kiasi kwamba mvua ikinyesha tu kubwa hata ya lisali moja madaraja yanabomoka, tunapata tena adha zile zile.
Jana mnamo kwenye mida ya saa 2 nilikuwa tunatoka huko shambani kwenye nazi. Tulipofika hapo tuliona maji yamejaa huko kote huko na ilipofika kujaa maji kuna bodaboda wengine walikuwa wanavuka wanaenda, walipokuwa wanaenda wengine kwa wameenda na pikipiki yao wameenda. Turudi katika biashara yetu ya nazi, kama unavyoona gharama zimezidi kuwa kubwa sana kulingana na jinsi gharama za uendeshaji. Tumelipa gharama mara 4 4, mara 5 5 mpaka nafika hapa nazi kuloa tu. Ukiangalia ile biashara inazidi kuwa ngumu, nazi ikiloa inashuka kabisa thamani.
Mbona na mama umemwekea na changamoto tunayopitia hapa, jana kwanza tumelala hapa hapa, mzigo umechelewa, gharama imezidi, nazi zimeloa, kwa sababu biashara yetu hapa nazi zikishaloa, yaani zinapoteza mvuto na muonekano.
Na mkuu wa wilaya wa Masasi Luteni John Kanoni amezungumza nasi kwa kile ambacho kimetokea na suluhu zipi kama serikali wanazichukua ili kuweza kusahihisha ama kunusuru kile ambacho kinaendelea hapa.
Tangu saa 11 jioni mpaka alfajiri, na kwa hiyo barabara yetu hii imekatika na hakuna mawasiliano ya kutoka Mingoyo kuja Masasi wala kutoka Masasi kwenda Mtwara, Dar es Salaam na wapi. Hatua ambazo tumeshazichukua kwa sasa, tumewasiliana na meneja wa TANROADS na ameshatuma mafundi. Bahati nzuri eneo hili lilikuwa na mkandarasi ambaye anarekebisha barabara. Hatua ambazo tumezichukua ni kwamba tunataka tutengeneze barabara upande wa pili kwa maana ya kujaza mawe na kuweka kifusi ili mawasiliano kati ya Mtwara na Dar es Salaam na Masasi yaweze kurudi katika hali ya kawaida. Matarajio yetu ni kwamba baada ya masaa matatu manne hali hapa itatengamaa. Lakini si hayo tu, lakini hata kwenye barabara yetu hii ya kutoka Masasi kwenda Nachingwea nako hakupitiki kwa sasa. Kwa ujumla, mvua zinazoendelea kunyesha zimeleta athari kubwa, ingawa hazijaleta maafa kwa maana ya kupoteza maisha ya binadamu. Tunaendelea kuwapa tahadhari wananchi, wanapoona maji yamejaa, mto umejaa, basi wasivuke. Lakini kwa wananchi wengine ambao wamekwama hapa na wenye magari madogo, tumewapa ushauri watumie njia mbadala kutoka hapa Masasi, unapitia Newala, unaenda Tandahimba, Unaenda Nanyamba, unaingia Mtwara na unaendelea na usafiri kama kawaida.